Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini imetangaza majina ya wanufaika wapya wa mikopo kwa mwaka mpya wa masomo wa 2016-2017. Akizungumza na waandishi wa habari hapa Dar es Salaam, naibu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia, Mhandisi Stella Manyanya ametaja baadhi ya sifa zilizotumika katika kuwachagua wanufaika hao.
Zifuatazo. Fani ya kwanza tumesema kwamba awe kwenye fani za sayansi za tiba na afya. Ya pili, ualimu wa sayansi na hisabati. Ya tatu, uhandisi wa viwanda, kilimo, mifugo, mafuta na gesi asilia, sayansi asilia na sayansi ya ardhi, usanifu majengo na miundombinu. Lakini pia tumesisitiza wale wenye mahitaji maalum kama vile ulemavu na uyatima. Lakini hata tukisema kwamba uyatima hatumaanishi yatima mwenye uwezo, maana inaweza kuwa ni amefiwa na mzazi mmoja, lakini mzazi mwingine yupo na pengine mzazi aliyetangulia ameacha fursa za kutosha kiasi kwamba hali ni nzuri. Huyo tunasema yule ambaye ni yatima lakini maskini. Vile vile ufaulu, na ufaulu huo uwe katika maeneo yale ya vipaumbele. Kwa mfano, unaweza kuwa umefaulu masomo ya kukuwezesha kuingia kwenye sayansi, lakini pengine ufaulu wako hauko wa juu sana. Tuchukulie tutaanza na wa division 1. 1 wakishajaa unaingia 2, 2 wakishajaa unaendelea. Kwa hiyo hatutaweza kumchukua wa chini wakati mwingine wa juu bado hajapata. Kwa sababu hiyo inatusaidia pia kufanya upimaji wa haki.
Mhandisi Manyanya amesema kuanzia mwaka huu wa masomo wanufaika wote wa mikopo watakopeshwa kulingana na uwezo wao kiuchumi katika vipengele vyote vya mikopo.